Ya haleluya, mtu wa Mungu. Kuna vitu tutakuwa tukidili navyo. Moja, vitakuwa vikionekana ni kama haviendani na mtu anayeongea, si vya hadhi yake. Lakini mtu usisubiri uambiwe na mtu kwamba wewe ni mtu wa hadhi gani. Wewe unaweza ukajijua. Wewe unaweza ukajijua kwamba wewe ni mtu wa hadhi gani. Unaweza ukashughulika na vitu vya aina gani, na automatically anza kushughulika navyo. Mimi najijua kwamba ni mmoja wa watu ambao watasababisha kupona kwa wengi katika nchi ya Tanzania, ama kuinusuru nchi kwa ujumla mikononi mwa maangamivu, na hatimaye kuwaokoa watu wa Mungu kokote waliko Afrika na ulimwenguni. Haijalishi nachukuliwa kama nani, naonekana kama nani. Nimesema tena, usijiangalie watu walipokuweka na wanavyokuangalia. Wakati mwingine jiangalie wewe ni nani na unahisi ama unajua waweza kufanya nini. Angalia zaidi unachoweza kufanya wewe kwa jinsi unavyojiona, kwa sababu wewe ni wewe. Unayejijua wewe ni nani ni wewe. Usisubiri watu wakujue wakuseme wewe ni nani. Wewe pia unajijua wewe ni nani na unaweza kufanya nini. Niongee neno hili ya kwamba Tanzania hatuhitaji msaada kwa kuwa tunataka kuishi. Tanzania hatuhitaji msaada kwa kuwa tunataka kuishi. Mtu yoyote ambaye anapokea pokea misaada, anaombaomba misaada, kwa mujibu wa Biblia hii, huyo mtu hataki kuishi. Hataki kuishi salama na hataki kuishi kabisa. Nisome Biblia maandiko hapa katika kitabu gani? Kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa 27. Nasema, atamanie faida huifadhaisha nyumba yake mwenyewe, bali achukiae zawadi ataishi. Achukiae zawadi ataishi. Achukiae zawadi ataishi. Kitabu hiki nenda uendako. Hii kitabu ndio kitabu kilichoongea ukweli. Ukweli mwingine wote ni uongo, ukweli mwingine wote utaumia, ukweli mwingine wote utakusishimua, mutaupigia kampeni, mutaupigia kelele. Ukikinzana na ukweli wa kitabu hiki, ujue mtaumia nao. Hiki kitabu kikwambia utakufa, kikwambia utaumia, kikwambia utalia, kikwambia utacheka, we jua utacheka. Kikwambia utaumia, juu utaumia. Kikwambia utalia, juu utalia. Hakuna pa kukwepa. Sasa hiki kitabu kinasema achukiae zawadi ataishi. Achukiae zawadi. Achukiae. Wenzetu wa Marekani wametusaidia. Wenzetu wa Ulaya wametusaidia. Wenzetu wanakusaidia. Wewe umewasaidia nini? Wewe umewapa nini? Maisha usitake kupewa bure, usitake kupewa bure. Achukiae zawadi ataishi, manaka anayependa zawadi hataishi, atakufa. Ni wasi, natamani ningetumia lugha nyepesi sana kueleweka. Nyepesi sana kueleweka kwa sababu nataka najijua mimi ni moja kati ya watu walio na wajibu wa kuokoa taifa lisiangamie, Mwafrika asiangamie, mtu wa aina yoyote. Mimi sina uadui na mzungu, sina uadui na sijakusudia kuwa na adui na uadui na mwanadamu wa aina yoyote yoyote, hata kama yeye kahusika kutenda ubaya wa aina fulani wa kuniumiza mimi ama mtu yoyote aliye karibu na mimi. Sijakusudia kuwa na uadui wa mtu na mtu wa aina yoyote, kwa sababu mimi ninachojua mwanadamu anapofanya ubaya anahisi ndio njia ya kuboresha, lakini baadaye anaanza kuona ala, kumbe nayo hii haikuwa njia ya kuboresha. Kwa hiyo anatakiwa apatikane mtu wa kurudisha moyo wake. Ninawasihi wenye mamlaka ndani ya nchi ya Tanzania na mahali pengine popote Afrika, popote, tuchukie misaada ya wazungu, Tuchukie msaada kwa sababu maisha ni bora kuliko hivi tutakavyoviita maendeleo kwa kupewa. Tuchukie msaada wa wazungu wa aina yoyote, iwe msaada wa madawa, iwe msaada wa fedha, iwe msaada wa vitu, tuvichukie. Na wazungu wao wanajua tunavichukia kwa sababu ndio njia pekee ya sisi kuishi, ndio njia pekee ya sisi kuishi. Lakini nje na hapo, nje na hapo hatutaishi. Watatuchezea, watatuvuruga, watatukalia, watatudharau miaka yetu yote, na watatuita nyani wakati wetu wote tutakao kuwepo duniani. Na wasii kabisa viongozi na wasii, neno tumepata msaada, tunaenda kuomba msaada, tusilisikie, tusilisikie. Sisi ni watu na akili zetu na mikono yetu. Wazungu wana mikono mingapi? Wazungu wana vichwa vingapi? Wazungu wana vidole vingapi? Wazungu wana ubongo wenyewe ni mkubwa kiasi gani? Tumetofautiana, ni matumizi tu ya akili. Na niwaonye, hata hii neno tumekopa, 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 tunaenda kukopa. Tunaenda kukopa ili iweje? Kwa ajili ya nini? Hivi kwa nini maendeleo tutafsiriwe na mtu ndo atuambie haya ndo maendeleo? Kama hatuwezi kujenga barabara kwa pesa zetu, kwa nini tusiongeze kazi? Kwa nini tusiongeze kazi za kufanya mpaka twende tukakope tujenge barabara? Kwa nini kama vile hatuna madawa mahospitalini, hatuna vipimo vya mahospitali, kwa nini maendeleo tutafsiriwe na watu kwamba lazima tukakope? Kwa nini sisi tusingepita njia nyingine? Tuwekeze, watu wafanye mazoezi, watu wafanye kazi, watu wawe waaminifu, kila mmoja asiwaze kumuumiza mwenzie. Tuwekeze nguvu ya kuzuia ugonjwa wenyewe, kwa sababu ugonjwa unatuingia kwenye miili kwa sababu ya moyo kudhurika. Moyo kudhurika, wewe mwenyewe umeenda kufanya mabaya mahali, ama kuna mtu kafanya mabaya. Kwa nini sisi tusingewekeza watu kwa wema? Sikia katika Mithali 22 tena mstari wa 7, tajiri mtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Naye akopaye ni mtumwa akopeshaye. Jamani, tusikope. Tusikope jamani, tusikope, tusikope. Tusikope. Mbona mwanadamu wa kwanza aliumbwa alikuwa analima tu. Analima tu na kula chakula aliishi. Kwani ni lazima tusafiri safiri sana hata kwenye nchi? Tusikope, mimi nasema tusikope, tutakuwa watumwa. Kwa nini tuwe watumwa wa mwanadamu mwingine? Tuna mikono miwili, tusikope. Mbona Magufuli ambaye ndo wewe pengine ulikubali sana utawala wake, alikopa, ndo aliyekopa kwa muda mfupi kuliko wakati mwingine. Kwanza hivi vitu vya alikopa kwa muda mfupi tuviache, tuviache. Sisi tushike aliyokuwa anasema akiwa hai, kwamba kila alichokuwa anasema, alikuwa anasema tunajenga kwa pesa za ndani. Kila alichokuwa anafanya anasema tunajenga, sisi ni matajiri, tuna pesa nyingi. Hii alikopa, jasiri aache asiri. Sababu kama alikopa sana, kwa nini? Kama huyu mtu ni jasiri, kwa nini hakusema pale Tanzania tunakopa sana? Inawezekana tu hivi vitu, inawezekana nchi ni kubwa. Nchi ni kubwa hii. Angejibu Magufuli mwenyewe angekuwepo, lakini kwa kuwa hayupo, mimi nadhani tushika aliyokuwa anasema wakati yupo. Yeye alikuwa anasema hatukopi. Inawezekana hivi vitu vimekopwa kopwa tu, vimekopwa kopwa na jamaa fulani. Na mnao sio mchunguze, chunguza uzuri. Wapo vile vitu hakwenda kopa Magufuli mwenyewe. Wapo kwa vyote vile waliokopa, wapo. Wapo waliokopa, walitumia nini, walifanyia nini? Wachunguzeni, uzuri wapo. Na mkitaka mkafukue na huyo Magufuli kama alikuwa anawadanganya, mlikuwa mnamuogopa kusema. Lakini jasiri haachi asiri. Jasiri haachi asiri. Kama alikuwa anakopa na ulijiona ni jasiri na mzalendo, ungesema mbona mimi wakati amepigwa Lissu, Tundu Lissu risasi, mimi ndo mhubiri pekee niliyetoa clip iliyosema auaye kwa upanga atakufa kwa huo, na nikasema pole Tundu Lissu, na nikasema hakuna mwanadamu ambaye anastahili kifo au kuvunjwa kiungo kwa sababu ya kosa lake. Nisema hayo, sema hayo. Inawezekana ilikuwa ni hatari sana Pengine wakati huo kuongea, lakini niliongea na hakukuwa na shida. Jasiri haachi asiri. Mahali penye makosa, kuna wakati nilisema tuko kwenye mikono hatari sana, mikono ya wanasiasa. Tuko kwenye mikono hatari sana, mikononi pa wazungu. Wazungu kujiita ndo waamuzi. Kuna watu wanajiita G5, wenyewe ndo wanaweza kuamua mwelekeo wa dunia nzima iwe nini. Wakitaka tuvae makaratasi mdomoni, wale watano. Kasema hapana, hapana, tuko kwenye mikono hatari sana, mibaya sana, mikononi mwa mzungu, mikononi mwa wanasiasa. Mbona mimi naongea ya mambo wakati wote? Sio mambo mepesi, ni mambo ya hatari. Lakini jasiri haachi asiri. Tuanze leo, alikuwa na kopa, alikuwa na kopa. Hivi tu inawezekana tu siku moja, mbona mara chache tu tukaanza kusikia Wizara ya Fedha pale wanagawana posho la kuhama kiti kwenda hapa, posho wanagawana kutoka hapa kwenda pale, wanagawana posho la kwenda pale, wanagawana. Mbona ni hivi vilianza kutokea tu siku moja mbili baada ya paka kuondoka. Sasa tunajuaje hata hiyo mikopo, tunajuaje hiyo mikopo? Inawezekana tu kabisa hiyo mikopo. Inawezekana tu hiyo mikopo tu siku moja tu ikiwa tu haijaidhinishwa tu kwamba hayupo ikafanya fanya. Kama alikopa sawa, lakini kwa nini hamkusema wakati yupo? Hiyo tuachane nayo, si tushike aliyokuwepo. Na kama alikopa, unajua kuna kukopa, kuna kukopa, kuna kukopa ili uvitumie kwa spidi fulani ya kwako binafsi. Kuna kukopa kwa sababu vya kwako viko kwenye process fulani, ukivichukua hapo utavirejesha pale, utavirudishia pale. Mbona tuliyesikia alikuwa analalamikiwa ananunua ndege cash, kitu ambacho hakimo ulimwenguni mote. Sasa huyu aliyekopa sana huyu ni yupi? Hapana, haya alikopa kukopa. Yule si alikuwa dikteta, alikopa. Sisi si wema. Si wema tuliobaki, sisi ni wema, sisi sio madikteta. Mimi naomba tusikope, tusiwe watumwa wa wazungu. Tusikope kwa sababu tunataka kuishi, tusikope, tusikope. Hii kitabu hiki kimeshaongea, hiki kimefunga kazi, tusikope. Na mimi nasema Mungu awashike viongozi, awashike, tusikope, tusikope. Familia yoyote inayokopa kopa ina matumizi lafu ya kushtukiza shtukiza. Mikopo haikusaidii kufanya maendeleo. Acheni hizi lugha zenu za dunia, tufuate hii kitabu. Mikopo haikufanyi kufanya maendeleo. Mikopo inakufanya uwe na matumizi lafu. Narudia tena, mikopo haifanyi ufanye maendeleo. Mikopo inafanya uwe na matumizi lafu. Ninaongea mimi, mbona mimi ni mchungaji, mimi nimelimiti watoto wangu, washirika wangu wote wa kikosi kazi popote walipo, ni marufuku kukopa. Mbona ndio wanapiga hatua kubwa ya maendeleo? Ni moja ya kanisa ambalo watu wake wananunua tu viwanja tu hapa na pale kwa spidi kubwa. Ni moja ya kanisa ambalo watu wake ni marufuku kutumia mkaa, wanatumia gesi. Acha wanao waliojiunga jana juzi siku mbili moja. Ni moja ya kanisa ambalo kula vizuri ni lazima, lakini kuna watu wanataka kukopa mikopo, waweke rehani ya nyumba, wakope ili biashara ziende. Niliwapiga topu. Na sasa akinunua gari amenunua kwa uwezo wake, akijenga nyumba amejenga kwa uwezo wake, akiwa na kaduka ni kwa uwezo wake. Mbona wana raha? Mbona mambo yanakwenda? Mikopo, mtu yoyote anayependa kukopa kopa ana matumizi lafu ya kushtukiza shtukiza. Mikopo inakusukuma kuwa yani pesa yote. Kaone kama zile nyakati ambazo kulikuwa na kwamba wakati maalum ya mikopo ya walimu, mikopo ya wafanyakazi, ule wakati maalum palikuwa na matumizi holela kwenye maduka. Ni mikopo inapotoka maduka michele, maduka ya nguo, maduka ya vifaa vya ujenzi, matumizi yalikuwa yanakuwa holela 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 holela. Mikopo inakupelekea uwe na matumizi ya hovyo, ya holela, ya kushtukiza. Achumae kidogo kidogo atafanikiwa. Mali ijayo kwa pupa kwa haraka itapunguka, itaondoka. Kwani tukope? Kwani tusaidiwe? Hamna, tusikope jamani, tusikope. Tusikope. Najua tu asilimia kubwa katika hivi vitu kama vitu vya nchi ni mtu utakopa, utafanya, najua wataumia wa mbele, utaumia roho yako wewe. Mbona mimi ndo nayeongea? Hakuna ubaya unaomfanyia mwingine, hakuna ubaya unaomfanyia mwingine. Mimi ni mtu wa Mungu.
Pasipo mashauri ya mtu wa Mungu nchi inaanguka, ndivyo Biblia inavyosema. Mimi ni mtu wa Mungu. Mimi naongea na roho zenu, najua mnaweza tumsikilize huyu ni nani. Najijua mimi ni nani. Najua sauti yangu, najua maneno yangu yana nguvu kiasi gani kwenye moyo wako. Sigombani na wewe, sikushambulii, sikuondolea heshima na kusii ile roho iliyoumbwa na Mungu na isii. Usikope, usiombe msaada, usikope. Kama ni corona hii corona kwamba si tunahitaji dawa, tunahitaji chanjo. Hapana, tuko salama tu, tuko salama, na kama ni kufa na tufe tukiwa hatuhitaji msaada. Kama ni kununua na tununue kwa pesa zetu. Hao wanaotaka kuchanjwa, mnaotaka kuwachanja, walio na hiari kabisa, acha wengine wanaozungukwa na kulazimishwa kwamba pengine wasipo wapati, kuna tuvitisho mahali tunatuona tu mahali kwenye nchi fulani kuna watu unaona tu kabisa huyu ni kama kapewa idadi fulani, kapewa idadi. Tunaiona hiyo, tunaiona, naiona hiyo, tunaiona hiyo, tunaiona. Tusianze kutishana. Tuanze kutishana, umeona wapi ushahidi? Acheni vya ushahidi, tuongee uhalisia. Kuna mahali kama mjui, mkija kwa upendo kabisa, sio tu kwa kutishana, tu kwa upendo tuwaambia. Kama kuna watu mahali kwenye nchi fulani, mahali fulani wamepewa idadi fulani ya watu kwamba akifikisha watu fulani huenda kuna posho fulani, na huenda ndo kazi ya pesa zinazoitwa za corona. Kwa hiyo kuna vitisho tu, mtu anatumia vitisho vya kila namna. Mara mtu akienda hospitalini anamwambia upate huduma mpaka uchanjwe. Kuna kijana wangu mahali fulani, nchi fulani, mahali fulani alikuwa anatumia hizi ARV. Alipoenda kuchukua mahali akaambiwa usipochanjwa uchukui hizi, mahali fulani, nchi fulani. Sasa mnajua na nyewe, mnazijua hiyo nchi, mnajua mahali huko, mahali mnakujua. Hivi ndio mnasema kwenye hiyo nchi, wanasema tumesaidiwa pesa za corona. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Hiyo ndio hiari hiyo. Hapana, hapana. Hatuhitaji msaada, hatuhitaji msaada. Na wasii, tusikope. Na wasii tusikope. Na tusikope. Na wasii tusisikie lugha tunaomba msaada. Wanaume wazima tukapewe msaada. Apewa mwanamke asiyejitambua ambaye atakuwa mara ya mara anahisi ataishi kwa umaraya wake kupata misaada. Lakini mwanamke tu kabisa hata anayejitambua hawa mitaani hawa, hapana, nao tu hawajisogezi kwa mwanaume kwa sababu watahongwa simu, wataongwa gari, watapewa msaada na wa gari. Hapana. Hapana, hapana. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Sisi tugeuke wanawake, sisi tugeuke wanawake. Unapewa msaada, una mikono, tuna mikono miwili. Tuna mito, tuna maziwa, tuna ardhi. Kama ni Mungu juu ya hii mvua, turekebishe tu baadhi ya lugha zetu za kufuru tulizozitamka huko nyuma. Turekebishe tu hizo lugha. Turekebishe hizo lugha hadharani, ndio kutubu. Kama ni hizi mvua, turekebishe hizo lugha, tutubu kwa Mungu. Tumuombe Mungu, kwa sababu huu ukame tunaoona hapa, tulikuwa tunaona Ethiopia, tulikuwa tunaona Kenya. Tulikuwa tunaona Kenya, lakini pengine kuna lugha na hatua fulani tumezichukua. Mkitaka tujadiliane hii mvua tu, sio tutumane tu tukaombe, wakati huku nyuma pengine tulikuwa hatuwezi kuamini katika Mungu, kwa naamini katika jamhuri. Ni lugha za kufuru hizo, ni lugha za kufuru, ni lugha za kufuru ambazo zinatakiwa tujadiliane. Sasa hatuwezi tukanyoka moja kwa Mungu tunakuomba watu wako rehema ya mvua, hatuwezi, haiwezekani. Kuna mahali tumekosea kama taifa, kama nchi. Tujitathmini, tujitafakari, turekebishe baadhi ya lugha zetu. Lakini hapa maana yangu na kitu ninachoongea hapa, tusikope. Mimi naongea tusikope. Tusikope wala tusiombe msaada. Tutakufa. Akopae ama achukiae zawadi ataishi, anayependa zawadi atakufa, ndo kinyume chake. Tusikope. Tusikope watu wa Mungu, tusikope. Tusikope. Alafu pia tusiombe msaada, tusiombe msaada. Tusiombe msaada, tusikope, tusiombe msaada. Katika Tesalonike kitabu hiki, mwongozo kitabu hiki, mstari wa 6, Tesalonike pili sura 6 mstari sura 3 mstari wa 6, sema ndugu, tuwaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyopokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukwenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na msumbufu usiku na mchana tuitenda kazi, tusimlemee mtu wa kwenu awaye yoyote. Hatukula chakula kwa mtu awaye yoyote bure. Tanzania Afrika tusile chakula, tusipate chakula cha aina yoyote kutoka nchi yoyote bure. Tusile kutoka kwa mtu yoyote bure. Hapana, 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 hapana. Hapana, hapana ndugu zangu, hapana. Viongozi wetu, watawala wetu, kwenye nafasi zozote mlizo nazo, msisikie raha ya kuendesha gari lolote, kupanda ndege yoyote, kama mnaomba ni misaada. Msisikie raha, msisikie raha na msijione ya kwamba ni viongozi mumesha feri. Yani kwenye hilo msisikie raha, hapo mmesha feri. Msisikie raha kukopa kokote, kukopa kokote. Msisikie raha kuomba msaada kokote. Msisikie raha. Usikie raha kiongozi yoyote, na kusii kwa neno la Mungu na kwa jina la Bwana. Naongea na roho yako, na bila shaka unajua kabisa maneno ya mtu huyu ni maneno yenye nguvu sana kwenye mioyo. Unajua kabisa, mnajua maneno ya mtu huyu yana nguvu sana kwenye mioyo, yana nguvu sana kwenye mioyo yetu, yana nguvu sana, na ni mtu anayeongea kuonyesha upendo wa juu sana wa maisha yetu, wa maisha ya watu. Mnajua kabisa, mnajua na mioyo yenu inawaka moto, mioyo inawaka moto. Mnajua kuna wahubiri wengi, wengine wana watu wengi, lakini huyu anavyoongea anaonyesha huruma ya kweli ya Mungu kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya Waafrika. Tusile chakula chochote bure, tusile, twende tufanye kazi, tuishi kwa utaratibu, tupangane, tuishi kwa utaratibu, tupangane. Na hapa mbele si kwamba hatuna amri. Mstari wa 10 sema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu, Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10. Sasa tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Asiyetaka kufanya kazi asile chakula, si wakaombe msaada, hapana. Lakini kuna neno gumu zaidi hapa, maana tunasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Mambo ya wengine. Ulaya wamesema, Marekani wamesema, tufanye kazi yetu bwana. Ya Marekani ya kwao, ya South Africa ya kwao, ya Omicron ya kwao. Tena tunawapongeza kwenye hili, tunawapongeza ingawa najua nawachomekea. Nawachomekea kwa sababu tukiwasifu mkichukua mtazamo unaoweza kunusuru maisha ya watu, najua tunaweka kwenye hatari. Hii aka mliko tuachia, aka mmenyamaza hapa, tunawapongeza hapa. Hapa tunaona tuna tuvitisho vitisho, tuko tunaabudu, tunaishi tunaishi kwa kweli. Aka ka uhuru aka mliko kaacha aka aka nawapongeza, aka nawapongeza kwa sababu ili gunia la mavi linaloitwa Omicron tulikuwa tunaletewa Afrika tuanze kuzunguka nalo mitaani, Omicron, Omicron, Omicron. Akaka kimya mliko nako aka ongereni, aka ongereni. Hata kama nitawachomekea watasema mnaona kule wanaanza kuwapongeza nyewe, baadaye watupongeze sisi. Wazungu mimi sitakuja kuwapongeza, sitakuja, najua tuko kwenye mikono hatari sana kuwaweka wazungu, na hatujaweka, mmejiweka kuwa waamuzi kwa niaba yetu. Hatutaki muamue lolote, hatuwahitaji kwa lolote. Yaani mimi hata hiyo wanasema sisi sio kisiwa, sijui tujiweke. Mimi ningetamani tuweke mpaka mzungu asiingie kwenye nchi na sisi tusiende. Walioko huko wabaki huko, wachague kubaki huko huko au kuja hapa. Tanzania tunaweza tukawa salama sana tusipopata msaada wowote, tusipopata maamuzi yoyote kutoka kwa wazungu. Sisi wenyewe tunaweza tukajadiliana, tukapangana, tukaweka na sawa. Nawaagiza watu hawa, kila mtu ale chakula chake mwenyewe, afanye kazi, tusishughulishe shughuli za wazungu, tusishughulishe na mambo yao, na biashara yao na makusudi yao. Nasikia nchi mbili tatu, sijajua Kongo na Zambia hapa, nasikia kama hii taifa imenyoka kabisa, lakini nchi ambazo zimenyoka tu kabisa, pengine nje hazijatamka, lakini chini mamlaka zimetangaza moja kwa moja, no, hiyo kitu ina hatari, hiyo kitu ina hatari. Mamlaka za juu kabisa, ile ya juu kabisa ndio iliyopenyeza hiyo taarifa. Hicho kitu msiguse, msilazimishe mtu, hicho kitu tuna hicho kisiwepo kabisa, tusikisikie, msijisifie. Tumechanja mmoja, sio ile. Kulikuwa na kuna maagizo yanaagizwa, lakini mamlaka zenyewe za juu zinapita kuweka sawa hiki. No. Hata Tumetangaza hivi lakini huku chini no, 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 no. Mungu asaidie sana, asaidie sana, asaidie sana. Lakini sala kuna tuagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Tanzania tule chakula chetu wenyewe. Katika Kumbukumbu 28 inasema kwamba ikiwa utatenda yote ni kuagizayo kwa utaratibu, kwani atuagizayo Mungu nafikiri ni ya mbinguni, ni mema tu kazi za mikono hizi, tukajituma tukawa makini wa matumizi. Bwana anasema tutakopesha wala hatutakopa, lakini tusipotenda tutalaaniwa, tutakopa. Kwa unayekopa umelaaniwa. Siku zote popote ulipo, unapokopa kopa lazima uingie kwenye matumizi lafu. Utafanya hiki, utasema tukibomoe hakina kazi, utafanya hiki bomoe, hapo hapo kuna watu watapiga dili. Utafanya hiki, hiki tulikosea, hapo hapo kuna watu pia wanapiga na dili. Hapana. Tanzania tusikope, tusiombe msaada, tusisikie mwezi lugha, tusikie. Kama walikopa wa huko nyuma, hakukuwa na walinzi, hakukuwa na watu wa kuonya, hakukuwa na watu wa kueleza kama hivi navyoeleza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Nao ni heri wafu wafao katika Bwana kutokea sasa kwenye nyakati hizi, wapate kupumzika baada ya hatari na taabu zao. Maranatha.